Anarusha kuelekea katika lango la waandishi wa habari kwa Dodoma. PCF sasa anarusha kumtafuta nambari 6 mgongoni, lakini inakuwa ni ndefu kuliko uwanja. Sasa ni damu ya waandishi wa habari kurusha mpira huo, anarusha pale kumtafuta Mandevu, anapiga mbele pale kumtafuta, lakini PCF anaondoa katika hatari. Sasa anatuliza katika goli lake la mguu, anamtafuta nambari 12 katika mgongo, lakini ni offside. Offside. Waandishi wa habari sasa na mpira mzuri, anapoketa mpira pale katika goli lake la mguu wa kulia pale, anamtafuta mwandishi wa habari anapoteza mpira. PCF sasa na mpira. Mwandishi wa habari sasa anakamata tena mpira kumtafuta, anapiga mbele pale kumtafuta Big Boss. Big Boss, lakini PCF wanang'ang'ana pale. Asante. Sasa ni hatari katika lango la PCF, lakini wanaondoa ile hatari ambayo ilikuwa inatafutwa na waandishi wa habari. Sasa ni PCF sasa anakamata mpira ule anaondosha mbele, lakini ni offside. Foul. Naam, anakamata mpira pale. Namna gani vipi waandishi wa habari? Anapoteza mpira pale katika eneo la PCF. Anakamata mpira pale, namna gani? Anacheza pale waandishi wa habari. Stone anakamata mpira pale nambari 8. Namna gani pale anapiga wa kwanza, wa pili. Ilikuwa ni namna gani pale? Janja janja pale. Ingefanyika naam, ni offside hiyo. Naenda kuchongwa na nambari 5 pale. Anachongwa offside nzuri sana, lakini nambari 2 anapata uzuri katika eneo lake. Na huyu hapa anakamata kwa uzuri kabisa. Namna gani pale? Ah! Offside, offside.
Mechi na offside.
Anakwenda kuchonga faulu moja. Anachonga faulu moja makini sana pale, namna gani pale? Lakini offside. Asante sana. Tupo live, tupo live, mpira umetoka pale. Asante sana. Ikiwa ni goal kick, kutoka katika mitandao ya kijamii. YouTube pale ukiingia, sio goal line, sio goal line. Golikipa anaanza pale. Naam. Beki anaanza anapiga mbele kabisa pale. Anagonga vizuri kabisa, anagonga. Waandishi wa habari wanagonga. Wanagonga waandishi wa habari. Vizuri kabisa, wanagongana vizuri kabisa. Wanatulia. Ni faul. Sisi tunafanya faul, wanafanya madhambi. Asante, anagonga mbele kabisa pale. Beki anagonga kichwa namna gani? PCF anatulia. Beki wa waandishi wa habari ametulia vizuri.
Ana sababu yake.
Mechi kidogo mtanange. Asante sana.
Au
Wanagonga vizuri kabisa waandishi wa habari. Wanagongeana pale katikati kabisa. Katikati ya uwanja anagonga mbele kabisa nani? Beki wa PCF analo mtakatifu na akatulia. Mpira unakwenda nje, unaenda PCF huyo. Asante sana. Anarusha mwandishi wa habari, anarusha vibaya. Kokoko rusha vizuri. Anarusha PCF pale kuelekea kwa waandishi wa habari. Waandishi wa habari wanagongana vizuri kabisa kwa beki wao nyuma kabisa, anaanza anagonga mbele. Kijana na Roho Mtakatifu anakaba Roho Mtakatifu. Namna ya vizuri kabisa. Wanarushana vizuri kabisa. Rastaman anapiga vizuri kabisa. Kutoka uwanjani jamani, uwanjani, uwanjani, tusogee kidogo pembeni.
Uwanjani. Ya, unaonaje mchezo mpaka sasa ndugu yangu?
Kikweli mchezo mpaka dakika hizi hapa ni goli ni bila bila, lakini mchezo uko vizuri sana. Madhambi sio nyingi sana kwa timu zote mbili.
Asante sana, asante sana. Madhambi ya kimpira yasema madhambi mengine hayo. Sisi tumeokoka bwana na tuna Roho Mtakatifu. Anarusha vizuri kabisa pale. Sisi tunaona sasa wanatengeneza jambo pale. Wanamuja Roho Mtakatifu. Mfano pale inachezwa. Walikuwa wanatengeneza utatu wa Roho Mtakatifu. Yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina bwana.
Ilikuwa vizuri sana ile, yani kama ingekupenyeza
Mpenyeze wewe. Watu wa mbele kuhusu bwana.
Tayari
Inapigwa kuelekea waandishi wa habari.
kule damu nishachukua. Kule
Sasa maana anapiga mpira ule.
tayari umeme ulishapatikana.
Ishapatikana.
Eh, ameniambia umeme tayari.
Wanataka kupiga waandishi wa habari.
Nani yuko wapi dogo?
Geti ya kiti kinatulia vizuri kabisa. Wanafanya uzembe pale PCF. Golikipa namna hiyo. Anaokoa golikipa bwana. PCF wanaanza nyuma kabisa vizuri kabisa, wanaonana, wanatulia, wanagongeana kabisa katikati kabisa pale vizuri kabisa. Inapita hiyo. Nani kapiga PCF?
Debe anafanya nini pale?
Ligi kapiga neno kwa Roho Mtakatifu yule. Asante sana.
Mimi msimlaunga makimbii.
Asante. Tunaomba tusogee nyuma kidogo, tuwape uwanja.
kwa namna mchezo na watu wote wameingia na tahadhari kubwa kwa timu zote mbili. Zote zimeingia kwa tahadhari kubwa sana ya kuweza kujilinda na kuweza kushambulia kwa kiasi kidogo sana. Kwa namna ambavyo mchezo unaenda, mchezo uko vizuri sana.
Wanakwenda kabisa kwa wanagongeana, inagoma hiyo. Sisi wanaanza vizuri kabisa, wanagongeana namna hiyo. Rastaman anakwenda, Rastaman ana mashabiki, hapana ile. Anagonga vizuri kabisa mbele kabisa kule. Waandishi wa habari wanakwenda kwa pembeni kule, mpira unatoka unakwenda.
Kwa namna hiyo ilikuwa nzuri sana, kama angejaribu kuipenyeza na kuweza kuvuta mpira kwa kasi, ilikuwa ni nzuri sana ile, kama kwa namna ilivyokuwa inaelekea ilikuwa nzuri sana ile.
Asante, wanakwenda pale. Golikipa waandishi wa habari ameinyaka vizuri kabisa, anaukakata mikono na anapiga sasa mbele. Jezi namba 15 anacheza vizuri kabisa. Waandishi wa habari, kaunawa mpira unaruhusiwi kupita mpira bwana, bora kupiga mpira.
Chendala.
Asante. Wanarusha pale waandishi wa habari, wanagonga mbele kabisa pale.
Unarekodi nini?
Waandishi wa habari wanakwenda sasa, wanatengeneza jambo,
Sasa unaona tai ya.
wanakwenda kaunawa mpira,
Ah, kila mmoja mkono anasema unao.
mpira
Eti umeweka.
mpira wanapiga kuelekea PCF, wanaendeshana pale, Leo anasema hapana, goli linatembea ile kuliza mpira. Kwa namna mchezo unavyoendelea, makocha wanaonekana wanawapatia mbinu.
Mchezo unaonekana kuchezwa na tahadhari, kwa tahadhari kubwa sana. Yaani kila timu inaonekana imeingia kwa tahadhari moja kubwa sana. Hauoni ikishambuliwa, hauoni timu ambayo ikishambuliwa sana, wala hauoni hata upande mmoja. Mabeki wamekaa kwenye saizi zao. Kwa kweli ni mchezo ambao
Anagonga kule mbele kule sasa, offside, offside. Huku tukiendelea saka zetu kama PCF ni CS bwana, tunatoa nguvu na CS. PCF wanaanza mpira uko offside, beki wanagonga pale namna hiyo. Rastaman anatuliza vizuri kabisa, anaweka mbele kabisa kule. Waandishi wa habari wanatulia, anaweka kambani vizuri kabisa, anatoa mbele mpira, pesa nyingi, ana Roho Mtakatifu.
Ndio fanyaje?
Tuliza mpira wewe,
Wewe ndio mimi nani?
mpira wa kurusha kuelekea kwa waandishi wa habari, anarusha namna gani kabisa pale,
Uko nani una rekodi hapo? Hata nimpelekee mtu ashike.
Namba 6 anagonga vizuri kabisa. Offside. Mungu ni mzuri bwana. Wana PCF tunatengeneza mipango na inakubali bwana. Kuna Mungu bwana. Waandishi wa habari wanaanza pale, refa anasema hapana, kibendera kipo juu kule. Anagonga mpira ule, anaanzishana pale, waandishi wa habari anakwenda, anagonga mbele kabisa pale. Ni offside. Na Mungu anakusaidia bwana. Bila Mungu hapo upiti hapo. Hapo kuna Mungu mpira upiti kikombe hivi. Asante sana. Mpira uko kwa PCF. Kuna jambo kama halijakaa vizuri.
Yaani hapa sio tukasimama kuanzia hapa.
Inapigwa faul. Vivyo tunamna hiyo wanaleta matimu wanatoka nje, tupige makofi wanasiemu. Kweli wameamua kufanya maamuzi mazuri kwa namna ambavyo mchezo unaendelea kuchezwa mpaka dakika hii. Unaona dakika hii namna gani kocha ambavyo anajaribu kufanya sabu kwa namna ya kuweza labda kupress ama kupress, namna ya kuweza kufungua ile milango ya Dodoma kwa upande ule wa waandishi wa habari, anaweza kupress kufungua ile milango.
Maana hapo inabidi.
Kinachoonekana uwanjani, waandishi wa habari wapo vizuri bwana,
Hebu mwambie Ima pia aje na extension nyingine mbili au?
wapo vizuri kabisa, wanagongeana vizuri, pasi za mpenyezo wanaweza kuongoza.
Mwambie Ima aje na nyingine extension mbili. Kama ataweza aje pia na extension nyingine mbili. Moja ambayo inaweza ikatoka hapa na nyingine mpaka hapa. Mwambie tu wewe aweze alete extension. Maana umeme utakuja. Hebu mpigie aje na extension.
Inaonekana kutulia mashabiki wametulia kwelikweli, watu wakifuatilia hili goli kutoka pande zote za dunia, Afrika Kati na Mashariki, watu wanautazama hili goli. Mchezo uko vizuri sana mpaka dakika hii. Ni namna gani ambavyo hata mchezo hakuna timu ambayo imeweza kuruhusu goli, hakuna timu ambayo imeweza hata moja. Ni namna gani hata magolikipa wako vizuri sana, mchezo ambao kwa asilimia 100% ukiangalia unaona
Pale sisi walikuwa wanaondoka na wakati wa askofu wetu Barnabas kutoka mbali akiwa anafuatilia live kabisa pale YouTube. Asante sana, tupo live, tupo live, tupo live. Mungu tunaye na Roho Mtakatifu tunaye na michezo tunaweza, lakini na waandishi wa habari wapo vizuri, wako vizuri, tusiwachukulie poa, wako vizuri mpaka dakika sasa hivi, dakika inaelekea takriban dakika 35, lakini mchezo ukiwa kama draw mpaka sasa, madhambi yanaonekana kuwa sio mengi sana kwa asilimia kadhaa. Sisi sifuri, waandishi wa habari sifuri, wanagongeana kabisa, wetoka amemwekea kipa, kipa anatulia vizuri kabisa, kipa anagonga mbele ya waandishi wa habari, anakwenda sasa, kipa anakwenda, kipa anakwenda, kipa anakwenda, beki wa waandishi wa habari anatulia kabisa vizuri kabisa, boli inakwenda pale, ni mpira wa kurusha. Waandishi wa habari nje, kuna dhambi yale.
Anakwenda kuitazama hiyo tukio kwa uzuri kabisa na kwa ukaribu zaidi. Ile tukio linaonekana kusogelea zaidi, labda kuna tukio pale, inaonekana kuna madhambi yamechezewa kwa upande wa PCF, kuna madhambi yamechezewa, lakini anaonekana bado yuko vizuri, anaweza kuendelea na Asante sana. Wanagonga kona pale, PCF wanagonga kona, wanarusha ule mpira, ulikuwa kurusha ule, wanaweka vizuri kabisa namna hiyo, wanakwenda waandishi habari, wanakwenda waandishi habari namna wanagongana vizuri kabisa, wanaona waandishi habari wanatengeneza mpira kwa wakati, mpaka kutoka kwa waandishi habari wanatengeneza vizuri kabisa namna hiyo. PCF wanasema hapana, kuna Mungu tunaye, mpira upite kizembe namna hiyo, wanarudi nyuma, wanarudi nyuma waandishi wa habari, waandishi wa habari wanatoa ule mpira nje. Tuko live pale YouTube, TAG Online DS, tuko live bila chenga. Wote tunaonekana kucheza kwa uzoefu wa hali ya juu sana, hakuna kumruhusu mshindani aweze kuingia eneo lake. Wanakwenda pale, wanakwenda pale waandishi wa habari, wanakwenda pale waandishi wa habari, wanakwenda pale, anatoka nje, anatoka nje sasa, anaipiga ule mpira pale kule, ule mpira unakwenda nje ule. Waandishi wa habari walikuwa wanajaribu kutengeneza namna gani ya kufungua benki ya PCF, lakini bado mipango yao haijakaa vizuri. Bado milango ni migumu, bado milango ni migumu. Katika hili inaonekana kuna mbuzi mmoja akiwa ametulia pale, sijafahamu yule mbuzi pale katika ile eneo, wanakwenda pale, wanakwenda pale, kipa anamzidia namna ni mpira wa kutengwa ule. PCF walikuwa wanatengeneza jambo na kombe letu ni mbuzi. Ulikuwa unauliza mtangazaji mwenzangu, kombe letu ni mbuzi bwana, tunatamani shilingi milioni 7 leo. PCF tunaweza wewe. Kuna bonge la mbuzi ametulia pale. Bwana anajiuliza ile mbuzi nini? Mbuzi naye kaja kuangalia mashindano haya bwana, PCF tunaweza. Wanakwenda sasa, waandishi wa habari wanakwenda, beki ya PCF inazuia kabisa mpira ule vizuri kabisa, wanarusha mpira ule, waandishi wa habari wanagongeana pale, anazata chini namna gani, vizuri kabisa, anacheza vizuri kabisa pale, anakwenda sasa, waandishi wa habari wanagonga mbele kabisa kule, anagonga kichwa namna gani, na mpira unakwenda nje ule. Bora sana katika mechi, katika pande zote mbili, mechi zimekuwa bora, kila mtu analinda lango la mwenzake, kila mtu anajaribu kutoka namna ya kuweza kufungua lango la mwenzake, lakini bado kumekuwa na milango migumu kwa timu zote mbili, na kumekuwa na uzoefu wa kuweza kufungua, kila mtu anamshambulia mwenzake. Ni namna gani ya aina mchezo unavyoona, mchezo ni mzuri, timu zote zimetulia, wanabeba mpira vizuri kabisa, wanakwenda waandishi wa habari wanagoteana pale, anaweka mbele kabisa pale, wanakwenda sio waandishi wa habari wanakwenda namna gani, namna gani waandishi wa habari wanakwenda waandishi wa habari wanapoteza mashambulizi, ni faulu. Waandishi wa habari wamecheza madhambi
Lava.
wako vizuri kabisa, waandishi wa habari wamecheza boli moja nzuri kabisa.
Kwa hiyo mmeanza mpira mwangalie muda.
Kwa namna ambavyo mchezo unazidi kuendelea, waandishi wa habari wanazidi kusogelea sana lango la PS, lango la PS.
Mmeanza mpira mwangalie muda. Hapa tuko kama dakika 20.
Uwanja umetulia, uwanja umejaa kwa namna ambavyo ukiangalia na jiji la Dodoma
Naam.
kuingia kwa wingi sana katika uwanja. Mchezo sasa hivi unaonekana kuwa bora sana.
Naam.
Mchezo uko vizuri kwa namna moja moja, hauoni madhambi mengi yanafanyika, kila mmoja unaona yuko tayari kwenye nafasi yake. Wanagongana vizuri kabisa pale, Princess anaweka ule mpira mbele kabisa pale, apiga
Namna gani? Offside. Waandishi wa habari wanakwenda wanagongana vizuri kabisa pale, wanapenyeza ile pasi vizuri kabisa. Ni offside kwa waandishi wa habari. Timu zote zinajaribu kuondoka bwana, zote kikweli zinajaribu kufunguka na kupresi. Ni namna ambavyo ya mchezo wanavyosema na kocha hauoni nyingi sana kocha kufanya kwa wingi, ni namna labda ya aina ya mchezo kutokana na kocha timu zote mbili walivyoingia. Ya haya ni maelekezo bwana kutoka kwa kocha. Wanaweka mpira ule vizuri kabisa, wanakwenda PCF, wanakwenda PCF vizuri kabisa pale tobo lile. Waandishi wa habari wanasema hapana, wewe tobo haliwezi kupita defender hapa. Waandishi wa habari wanakwenda PCF anasema hapana, Bwana Mungu yuko pamoja nasi, anatutetea vizuri kabisa, wanagongeana pale. Jezi namba 10 anacheza vizuri kabisa pale, mpira unatoka nje, waandishi wa habari wanatoa mpira nje, anarusha mpira ule mbele kabisa kule, jezi nambari 10. Waandishi wa habari wanagonga ule mpira kule mbele kabisa, wanakwenda waandishi wa habari, wanakwenda waandishi wa habari, wanakwenda waandishi wa habari, kocha anacheza vizuri kabisa pale, Magongo wote namba jezi za PCF anaweka mpira mzuri kabisa pale,
Acha mbambamba kipo. Ipo zimu yake iko mbali sana.
Kabisa. Waandishi wa habari wanataka ule mpira pale,
Kama yaani ile bora iwache wide ili tupate picha angalau inaeleweka.
waandishi wa habari sasa
Ukizima sana itapoteza.
Uwanja wa Jamhuri ya Muungano Dodoma hapa bwana, imetulia vizuri,
Waandishi wa habari wanaonekana kukamata mchezo kwa asilimia fulani, wanajaribu kulifungua lango la PCF, lakini bado wanaonekana kuwa sawa. PCF hawakubali kufungua lango lao, wanajaribu kukaa vizuri namna mabeki ambavyo wanajaribu kutulia kwenye eneo lao, na kila mtu naona anatulia kwenye nafasi yake. Hii ni ishara kwamba wako vizuri, wamejiandaa.
Wanakwenda waandishi wa habari, beki wa PCF anatoa mpira ule nje. Wadhamini watakuwa ni TAG na CM Taifa wanatudhamini katika mchezo huu na kama nje bwana.
Moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kuvutia maadhimisho ya PCF ya Tanzania ambayo
Angalia hizi mipigo.
Tunaangalia mabao. Yes, tunaangalia mpira. Half time. Half time, refa anasema half time.
Kikweli ambavyo mchezo unaonekana kuendelea sasa hivi kwa
Ni 45.
kipindi cha kwanza kimekwisha kutamatika katika hapa uwanja wa Jamhuri Dodoma. Ni namna gani ambavyo ya mchezo
Habari wanaondoka sasa, waandishi habari wanafanya kushtukiza mpira unakwenda nje.
Staili gani ya kuzuia hiyo?
PCF wanarusha, wametulia na waandishi habari wametulia.
Wanazuiaje wengi namna hii? Uzuiaji gani ule?
PCF wanaanza sasa, wanagonga kule mbele kule.
Baada ya kuzuia mmoja mmoja wanazuia wengi.
PCF wanatulia, wanazungusha katikati pale, wanatulia PCF.
Huko usiende, mnaharibu kazi.
Wanagonga kule mbele kule. Bwana PCF wanaiba offside hapo, wanapata tena kwa
Ilikuwa bado moja tu.
Ni namna ya mchezo ambavyo unazidi kuwa ukiwa na hamasa kubwa zaidi, lakini hawa waandishi wa habari wanaonekana kubana sana na kuonekana kushindwa kukamata mchezo kwa asilimia kadhaa.
Huko usiende, nimesema usiende mpira.
Na PCF mpaka sasa hivi wanaonekana kulisogelea lango la waandishi wa habari kwa asilimia 75 mpaka sasa hivi ya mchezo. Waandishi wa habari walikuwa wanatengeneza mashambulizi pale, lakini refa amesema ni offside. Wanakwenda sasa waandishi wa habari wanagonga pale, wanatulia pale, waandishi wa habari wanatulia katikati pale, wanacheza vizuri. PCF wanaondoka sasa, waandishi wa habari wanatulia, beki imetulia kabisa vizuri kabisa.
Huko usiende.
Waandishi wa habari wanaondoka pale, wanakwenda sasa waandishi wa habari,
Wapi wewe? Acha hiyo.
wanakwenda, beki anacheza vizuri kabisa namna hiyo. Waandishi wa habari wanakwenda, waandishi wa habari,
Achana na hiyo. Wewe.
kipa anacheza tena bado
Baya hiyo.
namna hiyo. Waandishi wa habari wanacheza vizuri kabisa, wanatengeneza mashambulizi yaani ya kushtukiza bwana.
Huku safi, huku safi.
Muda uliokuwa mchezo unapigwa tembee, watu wanapata kwa namna ambavyo mchezo, yani timu zote zinajaribu kufunguka.
Wapi? Nani kasema?
Yule mwenye bahati ndiye anayepata matokeo mpaka sasa hivi. PCF tayari wako mbele kwa bao moja, na ukiangalia namna ya mchezo, hawa waandishi wa habari wanajaribu kushambulia kwa kushtukiza.
Mhesabuki dakika bado ngapi jamani?
PCF wanatakiwa kukaa muhimu sana hawa waandishi wa habari kwa sababu wana timu kubwa sana katika counter attack.
Yaani mpira sasa hivi tunahesabu dakika ziende haraka.
Asante waandishi wa habari, tena na gongo ile kona sasa pembeni mwa uwanja mle, anapiga ule mpira namna gani? Mpira umekwenda nje ule. Hivi mpaka sasa unaona PCF wanaweza wakachukua ile kombe la ngoma.
Huko huko mpira usiende.
Mpaka sasa hivi dakika bado hatuwezi kuwekea 100% tukampa PCF kwa sababu ya kila aina ya mchezo wake unavyocheza.
Shasema. Safi. Alipata nini huyo naye?
Nambari 9 ule PCF anacheza goli pale.
Ametoka uwanjani, alipata nini huyo?
Goli iliruka vizuri kabisa, njiani, lakini nafasi tena kwenda kulilinda lango na kalilinda vizuri kabisa.
Pacome unafeli wapi?
Na ule mpira nambari 9 PCF anaenda goli pale, wanaondoka sasa, wanafanya uzembe pale nini?
Haina shida, haina shida.
Beki imetulia vizuri kabisa, beki ya waandishi wa habari wanakwenda sasa, waandishi wa habari
Wewe.
wanaondoka vizuri kabisa, waandishi wa habari wanaokata vizuri kabisa, wanacheza vizuri kabisa pale, waandishi wa habari wanakwenda na kugongeana vizuri.
Basi kula chuma hiyo.
Kisha wanasema hapana, Mungu tunaye na Roho Mtakatifu tunaye. Faulu inacheza kuelekea kwa waandishi wa habari.
Na kama waandishi wa habari hawataweza kujiangalia, wanaweza wakala chuma kingine kwa namna ya mchezo ambavyo wanazidi kucheza mpaka dakika hii. Unaona PCF wanazidi kulishambulia lango lao zaidi na kuweza kuwasababishia wakaitazama kwamba hii inaweza ikawagharimu.
Haya Mayele, twende. Safi. Safi. Hiyo safi.
Wanakwenda sasa waandishi wa habari wanautoa ule mpira nje, mpira unakurusha kuelekea lango la waandishi wa habari. PCF wanarusha sasa, jezi nambari 19 anarusha ule mpira. PCF wanafanya mabadiliko, jezi nambari 11 anakwenda nje, anaingia jezi nambari 5. Mabadiliko ya kiufundi kabisa haya.
Hii ni mbinu gani kwa kocha? Ni namna ambavyo anataka kuongeza mashambulizi, kwa namna ambavyo amewaangalia hawa waandishi wa habari
Hiyo safi. Wewe. Wewe mtoto.
Wanaondoka vizuri kabisa pale, waandishi wa habari wanakwenda, waandishi wa habari wanakwenda, wanatengeneza vizuri kabisa pale, wanagongeana, wanakwenda waandishi wa habari, wanashambulia beki bwana vizuri kabisa ile, wanakwenda PCF asante, beki anacheza vizuri kabisa PCF.
Unamshika mwenzako.
Patrick Kisitu anaonekana kabisa amepiga bonge moja la pangoli, yani bonge moja la beki ambaye ni wa aina yake na yuko kwenye ubora wake mpaka sasa. Mashambulizi sio mengi sana katika uwanja, katika eneo la PCF hawaruhusu mashambulizi sana katika eneo lao, na ni mchezo ambao Ukiangalia una hamasa kubwa sana kwa namna ambavyo umeonekana kujaza mashabiki katika uwanja, washabiki wamejaa kwa wingi sana, lakini sitofahamu kuna mchezaji ambaye yuko chini pale namna gani, labda ameweza kuumia katika eneo lile, lakini pale anaonekana kumsogelea kwa ukaribu sana. Daktari anaingia uwanjani pale.
Wa kwetu wa kwao.
Mabeki wa PCF wale bwana wanapiga vizuri kabisa pale.
Jamani.
Tunaomba jamani, turudi nyuma ya uwanja kidogo, turudi nyuma jamani, kwa uwanja ukiwa wazi kabisa. Mechi ipo live, TBC pale ipo live, TAG online, CS YouTube pale ipo live bwana. Asante sana. Boli inatembea, boli inatembea, mchezo wa aina yake haujawahi kutokea, mchezo ambao umejaza mashabiki kama huu tangu ianzishwe TAG mpaka leo.
Wamweke kibonge. Wamlete ule kibonge pale. Wetu kwao.
PCF tangu ianzishwe haijawahi kutokea mchezo kama huu, lakini leo tunashuhudia katika uwanja wa Dodoma ambao umejaza mashabiki takriban 5,000 katika uwanja.
Wewe bwana msukuma alafu wewe.
Kidogo anachezeka madhambi pale, mpira ule unapigwa kuelekea upande wa waandishi wa habari,
Yaani tutakutubisha hapa hapa.
anapiga pale wing back yule, anachukua mpira ule, kona inapigwa kuelekea
Amen. Amen.
offside, ule mpira ule kutenga pale kuelekea upande wa PCF.
Imetokea nini? Mbona sijaelewa?
PCF wamefanya sabu pale, yule mchezaji alikuwa amegongana ametoka bwana, anaonekana kidogo.
Mbona mimi sijaelewa? Mbona kama tulikuwa tunaenda kufunga? Amezidi nini sasa pale? Watu wanafunga ndani kwa ndani humo humo.
Au kunaonekana bonge moja la pesa ambayo kama yule mchezaji atatoka, inaonekana kunaweza ukabaki bonge moja la pesi la space pale, inatakiwa kufanya ubadiliko haraka sana. Waandishi wa habari wanatengeneza pale pesi ya kwenda kuwashambulia pasi yenyewe bwana. Bonge moja la pasi ilitengenezwa, lakini inaonekana ni offside. Kisha panaweka ule mpira pale, beki anauangalia, anaangalia wapi aupeleke ule mpira.
Huo mpira unaenda.
Anaangalia vizuri kabisa mpira ukiwa umetenga pale, beki anaupiga tena kule, anakwenda sasa.
Sasa nyinyi nyie dharau. Hapo hapo ehe.
PCF wanatengeneza madhambi sana, wanaotea hao.
Liwalo na liwe.
Wanaonekana kuotea kweli. Yaani kuna mshabiki mmoja anamuona pale juu anasema wewe ingia kule, lakini light kama angeweza kuingia yeye mwenyewe anaweza kuona kama lile lango ni dogo, lakini ingia pale uone, ndio utaona shughuli yake ni pevu kiasi gani. Lakini pia bila kusahau kuna zoezi moja ambalo kuna sadaka ambayo inaendelea ya kuendelea kuchangia damu, lakini ambayo ni sadaka ambayo wana PCF wanaendelea kuitoa kwa ajili ya kuchangia damu kwa ndugu wa Tanzania wenzetu. Na wewe unaendelea kunisikia, unaweza
Kaka huyo
hapa kwa ajili ya kuchangia damu. Karibu sana, unaweza ukachangia hapa kwa ajili ya kusaidia maisha ya ndugu zetu. Unasikia PCF wanatoa na soda kule bwana. Kwa wana PCF tu tukachangie damu bwana, wenzetu wapone. Wanarusha ule mpira ule, waandishi wa habari wanakwenda pale, wanaanzishana vizuri kabisa, wanafanya madhambi. Kuna kazi pale. Namna gani inaonekana kavishwa kazi pale.
Yuko
Aina ya mchezo wake ambao kiukweli uko vizuri sana mpaka dakika hii. Ni mchezo ambao pekee tungetarajia matokeo mengi sana, lakini kwa namna mchezo ambao timu zote pamoja na kwamba hawa wamefungwa goli moja, lakini bado kuna nidhamu ya hali ya juu sana ambayo waandishi wa habari wanaendelea kuichukua, lakini PCF wanaendelea kulisogelea lango la waandishi wa habari kwa kiasi kikubwa sana.
hatumuelewi, sijakuwa amemchomekea humo. Ehe. Dakika ngapi zimebaki? Tuondoke na mbuzi wetu jamani. Sasa tuongeze lakini.
Hii ni nini hasa kwa kocha ambayo plani ameingia nayo? Ni plani nzuri kabisa, wanacheza vizuri mabeki na wametulia wote, timu zote mbili mabeki wametulia, wanakwenda sasa PCF.
Mwambie kutumia namba. Mwambie kutumia namba.
PCF anagonga, anatengeneza vizuri kabisa nini? Kipa anapokea pale na anazuia mpira ule vizuri kabisa. Haya ndio makipa wa kisasa bwana. Kwa kipa waandishi wa habari ni kipa wa kisasa vizuri kabisa. Anatoka langoni na kuja kuzuia mpira vizuri kabisa. PCF wanaanza sasa, wanaweka mbele kule, anagonga mkuja, anavuta pale. Kibendera anasema nini? Faulu ielekee kwa waandishi wa habari. Jezi ni nambari 18 alikumbatiwa na kuwekwa chini kwamba usiondoke bwana. Namna hiyo goli linawekwa pale kuelekea kwa waandishi wa habari. Na anayepita maana tunaona hapo wengi kuna jezi nambari 5 anaondoka, jezi nambari 18 na jezi nambari 4.
Wapo pale wakiwa wanateta jambo pale, wanatengeneza mpango mkakati.
Mpango gani?
Hatari sana ambalo
Mpango gani huo wa kukaa watano watano? Hatuutaki.
ni eneo ambalo PCF ni eneo ambalo waandishi wa habari wanatakiwa kuwa makini sana. Kumbuka ndipo hapo ambapo wamekula chuma cha kwanza. Hii ni eneo hatari sana. Angalia kwa namna ambavyo waandishi wa habari walivyokaa na namna ambavyo PCF wanajaribu kufanya mautekaji.
Sisi hatupendi wanavyokaa watano watano.
Asante sana. Foul inagongwa, anagonga pale ndani kabisa pale, anagonga
Wanachezaje vibaya vibaya hivi?
tunaona kipa anacheza vizuri kabisa. Nilikwambia bwana, huyu kipa ni wa kisasa kabisa. Kipa yupo vizuri, kipa waandishi wa habari bwana yupo vizuri. Jezi nambari 13 anakwenda kupiga ile kona.
Ngoja turudie, sogeeni.
PCF wanagonga kona. Watu wanakwambia tumetumwa kutoka mikoa mbalimbali, tumekuja kupiga kazi bwana. Wamekuja. Hii ni namna ya ishara ambayo watu, hii ni namna ambavyo PCF wanajaribu kuitumia nafasi hiyo. Wanakwambia tumetumwa kufanya kazi, wala sio kuchezea kazi. Wanakwambia acha kazi, ile kazi ndio kazi, kupata kazi ndio utajua kwamba kazi ndio kazi inayofanya kazi watu wale kupitia kazi nchini.
Sasa yule mbona anaingia mpaka ndani anamsukuma mwenzake?
Asante sana, anagonga kuona pale. Tunaomba watu mrudi nyuma kidogo, tunaomba watu mrudi nyuma hapa, tunaomba watu mrudi nyuma.
Yule wewe refa ndo namna wanavyocheza vile watu wenu. Wanazuia sana.
Wanagonga kona ile vizuri kabisa pale.
Sasa si mpira tu watu wachie tuone kama anadaka au anabebwa na wachezaji.
Beki wa waandishi wa habari pia anapanga vizuri kabisa, kipa akiwa anamwambia kwamba wewe kama wewe, anagonga mpira ule vizuri kabisa, nini anapiga pale,
Ila bado mko poa. Bado mko poa.
Waandishi wa habari wapo vizuri na wamekaza, amegonga hela moja nzuri kabisa. Tunaomba jamani, uwanja wa huru kidogo, turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo. Kagonga bonge moja la hela, lakini anasema hapana bwana, waandishi wa habari tunajiweza pia. Mpaka dakika hii ukiangalia kocha wa waandishi wa habari, ukiangalia mpaka sasa hivi timu zote zinaonekana kuchangamka zaidi na zaidi, lakini ukimwangalia kocha wa waandishi wa habari anaonekana kukuna kichwa pale namna gani, yamkini jasho tayari limeanza kuvuja mpaka dakika hii.
Mpira unapigwa mbele kule, wanakaa vizuri wana PCF, wana madhabahu wanacheza vizuri kule.
Nampiga kwa nguvu mtoto wa watu usoni.
Shedrack anacheza anapiga ndogo kule, anaondoka wanakwenda mbele kule, wanakwenda kuuambia mpira ule wana wa madhabahu na waandishi wa habari, mpira unatoka pale na refari anaamuru kwamba mpira urushwe kuelekea katika lango la wana wa PCF, wana wa madhabahu wao.
Safi. Hiyo. Anakimbia yule mtoto yule mbaya jamani.
Wanaanza mpira ule, namna gani amecheza vizuri mno, wanatoka tena kule, unakuta ule mpira sasa nani Joashi wa Kushi ule anakwenda kuwahi mpira ule, Joashi wa Kushi anapushia kwa kule, Joashi wa Kushi anakwenda kwa Shedrack.
Sana wanangu. Sana familia.
Unasikia nani? Maji ya baridi ndio inagandisha damu.
Maji tunapata wapi mzee? Maji ya baridi tunapata wapi?
Inatakiwa dawa ya kuchua.
Wa mwacheni huru hapo basi apate hewa.
Wale mtu mazima hamna basi.
Pesa mli usiku hilo goli. Kona. Daka choko wewe.
Isheni hapo mzingine.
Sio.